Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho amesema atachukua hatua za kisheria kufuatia madai aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwamba alihusika kwenye vitendo vya kihalifu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Kibicho amemtaka Sonko kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba alishiriki kupanga na kutekeleza ghasia zilizodaiwa kutekelezwa na wafuasi wa chama cha ODM. Hatua ya Kibicho imewadia wakati chama cha ODM kikitoa wito kwa asasi husika za serikali kuchunguza madai ya Sonko.
Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na Deep State wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashowroom, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni Deep State na system.
Ni matamshi haya ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko yalionekana kumkera katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Karanja Kibicho. Kibicho aliyeandikisha taarifa kwenye idara ya upelelezi wa jinai leo alisema atawasilisha rufaa dhidi ya Sonko mahakamani.
People have come to accept it's Sonko, it's okay. He can abuse you, he can character assassinate you, it's okay, it's Sonko. And I, as a private citizen, have decided to break that cycle.
Kibicho alimdiriki Sonko kutoa ushahidi kuthibitisha madai yake.
I am not in DCI as a PS Interior. I'm there as Kibicho, and Sonko shall give me answers if there is law in this country. Where we were with him, all the manner of things that he has made against me, he must prove one by one.
Kwa upande wake, chama cha ODM kinasema madai ya Sonko yamekihusisha na uhalifu wa kisiasa. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna anazitaka asasi husika za serikali kuchunguza madai hayo. Kwingineko, mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi amemtetea kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuhusiana na madai kwamba anahujumu ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee. Atandi alisema kinyume na madai hayo, Raila amekuwa kwenye mstari wa mbele kubuni mazingira mwafaka ya kuiwezesha serikali kutekeleza miradi yake.
Raila Amolo Odinga cannot participate in sharing the spoils or the failures of this government.
Naye kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua amekariri kwamba wakati umewadia wa taifa hili kuwa na kizazi kipya cha uongozi. Mutua alisema haya alipompigia debe mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Machakos kwa tikiti ya chama hicho.
Tunataka kuambia Wakenya kwamba kama chama cha maendeleo Chapchap tutazunguka Kenya hii yote na tutaomba kura kwa kila nyumba, kila kijiji, kila kanisa, kila mahali. Ndio vijana walio hapa ambao wana kazi, watu ambao wako hapa wana barabara, watu wako around, akina mama hawana pesa, wajue ya kwamba kuna chama ambacho kinajali maslahi yao.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Oma.